Tarehe 24 ya mwezi Desemba mwaka 2021, siku ambayo Wakristo duniani kote wamekaa kwa hamu kubwa wakisubiria kesho kukuche ili wapige mpunga wa Christmas. Karibu katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed na Ijumaa hii niko nao hapa wachambuzi wangu. Salama Ngale.
Mbona umefurahi sana?
Ni raha kuwa pamoja na wewe hapa Salama.
Basi mimi pia nimefarijika.
Bila shaka ni furaha pia kuwa naye hapa Michael Johnson Nguli.
Kabisa. Bwana, kwanza sio mpunga, mpunga ukiwa shambani. Kesho unaliwa ubwabwa.
Sio ubwabwa, ni wali.
Wachambuzi wangu hawa tutaungana nao hapa kujadiliana mengi sana ya kimichezo, hususan mnafahamu kwamba hii leo NBC Premier League imeendelea, na moja kwa moja tuanze MSHIKEMSHIKE Viwanjani kwa kugeukia kule Unyanyembe Tabora, ambapo kulipigwa mbungi baina ya KMC dhidi ya Simba Sports Club. Klabu ya soka ya Simba imeibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya KMC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Magoli ya Simba yamefungwa na Mohamed Hussein Tshabalala, Joash Onyango na magoli mawili yakifungwa naye Kibu Dennis. Goli pekee la KMC katika mchezo huo limefungwa naye Abdul Hilari.
Wamekimbia Dar es Salaam. Zimbwe anasema Jonas Gerald Mkude amekia sasa. Zimbwe awe acha hiyo. KMC wamekimbia Dar es Salaam. Zimbwe anasema ni kama kifo hakikimbiwi, anawachapa fimbo ya mapema dakika.
Haya, hiyo ni sehemu ya magoli ambayo hii leo yalifungwa na klabu ya soka ya Simba katika ushindi huo wa mabao 4-1 dhidi yao Kinondoni Municipal Council aka KMC. Wachambuzi wangu, mwanzo mlijifanya kama vile nyie namna gani? Yaani mimi nawazungumzisha nyie hamtoi sauti.
Nikakwambia wana mpunga unaliwa, mpunga uko shambani. Kesho unaliwa ubwabwa.
Kesho unaliwa ubwabwa.
Na mimi nilikwambia sio ubwabwa, ni wali.
Ni wali. Na sisi kule kwetu wanasema mchele, kesho unapigwa mchele.
Mchele ni ule ambao haujapikwa.
Karibuni sana. Leo hii KMC walikuwa dhidi ya Simba pale Unyanyembe Tabora. Na kama tulivyoshuhudia wamepoteza kwa mabao 4-1. Mimi nataka nyinyi hapa mnisaidie tuchambue yale magoli. Wapi ambapo palikuwa panaonekana kwamba pangefanywa kitu bora zaidi, huenda kilichotokea leo kisingetokea. Maana kwa kiasi fulani ni zahma. Hebu tulitazame goli la kwanza la klabu ya soka ya Simba ambalo limefungwa na Mohamed Tshabalala.
Jonas Gerald Mkude amekia sasa. Zimbwe awe
Haya, bao la kwanza ndilo hilo, Michael pamoja nawe Salama Ngale. Mpira unapigwa naye kiungo Erasto Nyoni.
Kwanza lazima Jonas Mkude.
Mkude.
Jonas Mkude.
Naam, lazima kwanza umsifie Jonas Mkude kwa kupiga ile pasi.
Sawa.
Ilikuwa pasi moja ambayo kimsingi ilikuwa kama imevunja ukuta hivi wa KMC. Lakini kosa la pili pia ambalo limefanywa, kosa mojawapo ambalo limefanywa ni Kevin Kijili.
Sawa.
Unaweza kuona alikotoka Tshabalala kwenda kucheza ule mpira nilikuwa sehemu ambayo alikuwa yuko na Kevin Kijili. Kwa hiyo marking mbovu ya Kevin Kijili ndio ambayo ilisababisha pia Tshabalala akaenda kufanikiwa kugusa ule mpira. Angalia, anamtoroka, anakwenda, unaweza kuona pia anakwenda pale ni Gambo yule ambaye
Sawa.
Yes ma'am.
kimsingi alijitahidi sana kupambana, lakini kwa sababu ule umbali wake na Tshabalala ulikuwa mkubwa zaidi, alichelewa.
Na Tshabalala
Lakini pia kosa lingine pia ambalo pia limefanyika kwenye hili goli, golikipa. Kipa ukiangalia alitakiwa kubana tu engo. Pengine angebana engo angempa Tshabalala wakati mgumu zaidi kufunga ile goli. Lakini ameenda kuanguka kwenye upande ambao kimsingi hakutakiwa aangukie upande ule.
kuangukia.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna makosa mengi kabla ya goli kwenda kufungwa.
Salama Ngale, unafikiri Tshabalala alikuwa na akili zaidi ya Farouk Shikalo pale kwa kutokuupiga mpira katikati na matokeo yake kufunga moja kwa moja?
Ya, kabisa, kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ya Kama Gambo alitoka anakimbizana ama anamkimbiza Mohamed Hussein, manake kuna sehemu alifika akamwacha, akaacha kumkaba Mohamed akaenda kukaba nafasi ambayo ilikuwa inampa pia machaguzi mengi Mohamed Hussein kufanya maamuzi ambayo aidha muangalie kipa au atoe pasi katika engo nyingine, lakini yeye akachagua kupiga mpira kwenye goli kwa sababu golikipa tayari alikuwa ameshapunguza goli na akiamini kwamba Mohamed Hussein angepiga katika eneo lile lile ambalo yeye alikuwa.
Sawa. Mohamed Hussein sasa. Sawa. Angepiga cross
Yes. Kwa hiyo kwa mazingira yaliyopo ni kwamba unaisifia kile Mohamed Hussein kwanza alivyoweza kumtoroka Gambo, lakini pili alivyoweza kufanya maamuzi ya kuwatenganisha baina ya
Shikalo na walinzi wake.
na walinzi wake, namna ambavyo na Shikalo alivyokuwa amehadaiwa naye pia akaingia katika huo mtego, mwisho kabisa goli likapatikana.
Kwa hiyo tunamfundisha Shikalo kwamba wakati mwingine anticipation zake anazozifanya ziongezewe kiwango cha.
Hiyo ni moja ya principle ya goalkeeper. Kama unataka kwenda kufanya anticipation ya aina yoyote ile, hakikisha huo mpira unaenda kuucheza au unaenda kuuokoa au unaugusa.
Haya, hilo lilikuwa ni bao la kwanza. Je, bao la pili la Simba SC likiwekwa kimiani na nani?
Alikuwa ni Onyango,
Onyango, yes.
Josh.
Josh Onyango.
Alafu mtaniambia baadaye kwa nini mabeki ndio wameng'aa sana hapa.
Kwanza mchezo Wali anajaribu kuweka ndani. Oh, yes! Joash Onyango, unaweza kusema nusu mtu nusu chuma, half man half animal. Tofauti ya dakika moja mbili hivi, Joash Onyango mlinzi wa kati anaweka bao la pili kwa kichwa kimoja.
Joash Onyango huyo. KMC wametoka kufungwa ndani ya dakika moja ama mbili hivi, na mtangazaji Baraka Mpenja anatuambia hivyo. Wanakuja kufungwa kwa mpira wa kona unaopigwa na Bwalya. Joash Onyango namna alivyocheza, tumsifie nani? Tumsifie Bwalya kwa kumchagua Onyango kwa kumpik peke yake alipo, ama tumsifie Onyango kwa kile alichokifanya, ama tuwalaumu mabeki wa KMC kwa kutokufanya tight marking
Kwanza Bwalya alikuwa anapiga mpira ambao alikuwa anajua kabisa utaguswa kwa sababu ule mpira umeenda katikati kabisa maeneo yale yale. Mistake ambayo penalty box.
katika penalty box?
Mistake ambayo imefanywa, angalia huo mpira unavyoenda. Angalia walinzi watatu wako karibu na goli ambao kimsingi walikuwepo pale lakini hawakuwa na manufaa kwa timu kwa maana ya kuzuia ile tatizo ambalo limeenda kutokea. Lakini pia muangalie nahodha, unaweza kuona pia Dante Vincent Andrew.
Sawa?
Vincent Andrew alikuwa na nafasi ya kugusa ule mpira lakini timing yake nayo pia haikuwa nzuri. Joash Onyango ametoka alikotoka akaja kukutana na ule mpira akaupiga moja kwa moja kwa sababu hakuwa na changamoto yoyote. Angalia, anakuja anaruka, ametoka alikotoka, anakuja anaruka, anakutana na ule mpira anaupiga. Ndio maana hata golikipa naye pia hakuwa na nafasi kwa sababu Joash Onyango alijua kabisa huu mpira na upiga pale sehemu ambayo ukiangalia hata mabeki walioko pale walishindwa kabisa kwa sababu hawa watatu ambao walikuwa tayari wako karibu na goli walikuwa tayari wameshapotea kwenye nafasi husika. Maana yake ni kwamba hawakuwa kwenye sehemu sahihi wakati sahihi wakati mpira unakuja.
Unapigwa
Kama wangekuwa wana marking nzuri pale goli, pale kwenye eneo lao, maana yake ni kwamba pengine Josh asingefunga au pengine wangefungwa, lakini lingekuwa goli la shida kidogo.
la shida kidogo
Yani kungekuwa kuna hizo changamoto. Lakini Joash Onyango yeye ameenda amepiga heda ambayo unaweza kusema ni free kwa sababu hakuwa na mtu yote ambaye alikuwa anaweza akamsumbua. Lakini pia timing ya Dante, kwa sababu Dante ule mpira yeye ndo alikuwa atakiwa wa kwanza kuugusa. Wenzake wote wako nje ya nafasi, lakini yeye alikuwa na bahati ya kuugusa ule mpira. Sasa nafikiri mahesabu yake pia hayakuwa mazuri. Aliugusa, lakini pengine aligusa kidogo, kitu ambacho hakikufanya ule mpira ubadili uelekeo. Unaweza kuangalia pia na yeye alikuwa wa kwanza kuugusa ule mpira, lakini anatoa ule mpira, Joash Onyango anakuja anakotoka. Kwanza kitendo cha kumwacha Joash Onyango kuja anakotoka aje afunge ilikuwa kosa lingine pia, kwa sababu mlikuwa mnatakiwa kila mtu asimame na mtu. Yaani ukienda kushoto tunakwenda wote, ukienda kulia tunakwenda wote, ukienda mbele tunakwenda wote. Lakini ndio mistake ambayo inakwenda kufanyika, anakuja mtu anafunga. Ukiangalia idadi ya wachezaji wa KMC walioko kwenye ile ndani kwenye eneo lile ni wengi kuliko wachezaji wa Simba.
kwenye penalty box,
Nini kimetokea? Kilichotokea pale ni kwamba upo kwenye penalty box lakini umekaa sehemu ambayo unaweza ukawa huna si sahihi na unakosa msaada kwenye kusaidia timu, kwa sababu angalia maeneo ambao wako pale kuna wachezaji zaidi ya 6 wako pale ndani, lakini wanafungwa na wachezaji ambao kimsingi Unaona ni wachache zaidi yao.
sio sahihi
Kimsingi unaona kabisa kwamba ni makosa ambayo yanafanywa mara kwa mara, na hii pengine inawapelekea wao pia kuona ni wapi ambako wanakwenda wanapaswa kufanyia kazi, kwa sababu mnaweza kuwa na timu nzuri, lakini wakati mwingine mnafanya makosa ambayo kimsingi yanaigharimu timu, na hasa ukikutana na watu na timu ambazo zinajua kutumia hizi set piece.
Wanapaswa kusahihisha madogo, lakini yanakuwa yanawagharimu sana nafasi.
Yes.
Salama, ukimtazama Rally Bwalya wakati ameuweka ule mpira chini, kwanza ameinua macho yake kuangalia katika penalty box. Unafikiri alikuwa anatazama nini? Na mpira wake unakwenda hauguswi na mtu mwingine, unakuja tu kuguswa na Onyango, anapiga kichwa straight, kinaingia goli.
Kwanza lazima utoe ishara kwamba sasa hizi mimi ndo napiga, kwa hiyo msogee kwenye nafasi. Lakini jambo kubwa hapo ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni namna ambavyo walinzi wa KMC, kwa sababu mkiwa mnashambuliwa timu nzima mnageuka kuwa mabeki, mnageuka kuwa walinzi.
Sawa.
Sasa KMC walikuwa wanashambuliwa hapo katika lango lao. Manake ule mpira wakati unapigwa wao watakiwa kuwa watu wa kwanza kureact. Kosa lao lilikuwa liko hapo. Lakini jambo la pili, namna gani ambavyo Onyango alidhamiria ama alionyesha nia kwamba nakwenda kucheza huu mpira.
Sawa. Huu mpira.
Angalia hapo wakati mpira unapigwa, ukiachana Dante aliyeruka, hakuna mchezaji mwingine wote wa KMC aliyeruka ambaye alikuwa karibu na Onyango, hakuna. Au alikuwa na mchezaji wa Simba, hakuna aliyeruka. Angalia hiyo picha vizuri hapo ilivyoganda. Ule mpira upo katikati, anaruka Dante, anakwenda kugusa mpira Onyango.
Onyango aliyeko nyuma yake.
Lakini kabla ya hapo ni mchezaji gani mwingine au baada ya hapo alionekana kuwa ameruka kiasi sababu anataka kuwabugu hata wachezaji wengine wa Simba waliokuwa pale kwamba wasiguse ule mpira kama unaweza kufika. Kwa hiyo kwa mazingira hayo KMC hawakuwa tayari, walikuwa wamesimama na wachezaji wa Simba sio kuzuia mpira wa kona.
Halafu ni kama vile ni Mvuyekure yule upande aliyopotoka yeye katika ile engo ndiko, yani kapishana na gari ya mshahara.
Ndio maana nakwambia yani hawa hawakuwa mchezoni kwa dakika hizo.
Yaani
Kwa sababu kumbuka hili ni tayari kwa goli la kwanza hapo. Ni dakika mbili baadaye, yani dakika ya pili tap na goli la pili na linafungwa.
Naam. Linaingia.
Kwa hiyo kuna hali fulani hivi ambayo walikuwa nayo pengine ikawafanya kwamba hii tutauosha tu mpira au hautakuwa mpira wa hatari, kitu ambacho kwenye mpira wa miguu hakuna, yani hakuna tumetoka kufungwa sasa hivi. Goli linafungwa dakika yoyote.
Aha.
Maamuzi yani tukio baya litakukuta muda wote ukiwa ndani ya pitch. Kama ni kufungwa utafungwa muda wote, kitu ambacho wao wakawa wamejisahau wakaruhusu kwenda kuadhibiwa kwa mara nyingine.
Tuangalie goli la tatu. Tunaenda kuangalia goli la tatu.
naam.
Bwana Kibu Denis.
Shomari Kapombe jaribu kuweka na Kibu Dennis Rastaman anasema nembo hii ni tamu, nembo ni murua hii ya Simba. No one can stop Kibu Dennis kutoka pale mpira ulipokuwa. Unaweza kusema Rastaman.
Naam.
Ukiangalia Moses kwenye hili goli, makosa pia ya safu ya ulinzi yameendelea kuendelea, kwa sababu ukiangalia angalia hiyo cross inapigwa, angalia watu wanasukumana pale, wawili wa KMC kwa maana ya walinzi wameenda kucheza mpira mmoja, matokeo yake ule mpira umewapita, na kwa bahati mbaya kwao wakawa kama wametenga. Sasa Kibu Dennis kaja kapiga goli. Angalia jinsi ambavyo makingiza hawa wawili kwanza walisimama hapa. Kwa nini wamesimama hapa?
Hawakuwa na faida
Wamesimama hapa kwa sababu kwanza hawakuwa na faida yote ya kusimama hapa. Pengine labda wangezuia mpira kwa kuruka kwa maana ya ukuta ingekuwa sawa, lakini hata kama ni ukuta, angalia jinsi walivyokaa. Lakini hawa pia wameshapunguza idadi ya watu kule juu. Sasa kosa lingine linalofanyika, wale mabeki ambao wameenda kuufuata ule mpira wameenda kwa pamoja, mnatakiwa muwe na ishara kwamba aidha nipige mimi au upige wewe Moses. Sasa pale kila mtu alikuwa anakwenda kupiga mpira, mawasiliano kwa mabovu. Matokeo yake sasa wao ndio walikuwa mabeki, kama unaweza kusema ndio mabeki wa mwisho, wameanguka. Kibu Dennis amefunga goli rahisi sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado kuna shida kubwa sana kwenye safu ya ulinzi ya KMC.
ya KMC.
Kwanza mawasiliano ya wao kwa wenyewe kwa wao sio mazuri, kwamba nani anakwenda nani anabaki.
Nani anabaki?
Lazima ajulikane kwamba wewe unakwenda mimi nabaki, au mpira umekuja, nani atakayeucheza huu mpira. Unaweza kuangalia pia ni wao wenyewe wamejichanganya kwenye ile goli.
Salama.
Halikupaswa kuwa goli kama wangekuwa makini.
Salama.
Ndio.
Aliye mark Kibu Dennis akamwacha Kibu akaenda kuparangana na mwenzake, matokeo yake mpira ukamgonga, hakuutoa, ukamgonga ukabaki pale. Kibu sasa ndo kama alivyosema Michael, akawa ni kama aliyetengewa.
Yaani kulikuwa kuna ulazima.
Swala ni swala la mawasiliano, lakini pia mgawanyo wa majukumu kwenye timu. Unajua KMC kipindi cha pili nadhani wamefanya mabadiliko kwenye sehemu ya mlinzi wa kati. Inawezekana mwalimu baada ya muda kupita akaja kugundua kwamba hakukuwa na maelewano mazuri au mmoja kati ya wale wawili hakuwa mchezoni. Na ukiangalia mazingira ya huu mpira, kwa maana hili goli, kama nyinyi ndo mnashambuliwa, lazima muwe na kodi au lazima muwe mnajua kabisa kwamba tunadhamiria kwenda kuokoa huu mpira. Lakini nani anamtuma mwenzie mkiwa kwenye utendaji kazi wenu? Kwa mfano, ukija kwa upande wa Simba, angalia partnership ya Joash Onyango pamoja na ya Bangala, sio?
Bangala Enoch.
Enoki Banga, Enoki Baka, si ndio?
Enoki Inonga.
Inonga.
Enonga.
Ni watu ambao wanazungumza. Yaani saizi anakuja labda Kelvin Kijili, mimi nitadili naye. Nasubiri tukio la upande wa kushoto litakalotokea, mimi nitakwenda kudili naye. Lakini ukiangalia KMC kwa kilichotokea katika huu mpira ni kwamba kila mmoja aliamini kwamba ni jukumu lake la kwanza kwenda kucheza ule mpira. Kitu ambacho si kibaya, lakini lazima mpeane nafasi au lazima mpeane mawasiliano kwamba saizi nenda, usimwache huyu, ruka naye huyu.
Kodi. Mawasiliano.
Wameenda wameokosa mpira. Kibu Dennis anamhadaa mlinda mlango. Alipiga shuti kwa mguu wa kushoto akiamini kwamba mpira unaenda katika engo ya kulia.
Ndio.
Akapiga pale kipa ambapo ametoka. Kwa hiyo ni goli.
Tuangalie goli la nne. Kibu Dennis tena. Goli la nne, mpira mrefu unatoka tena kwa kiungo yule yule.
Ndio.
Nani?
Mkude.
Mkude. Anapiga mpira mrefu, Kibu anauchukua, anasogea nao, anapiga shuti la mguu wa kushoto la mbali.
Angalia namba ya wachezaji wa KMC pale golini. Angalia ile pasi wakati inapigwa kutoka kule inakuja upande wa pili. Unamsifia mpigaji kwa maana ya Jonas Mkude.
Ya Mkude Jonas.
Yes, timu nzima ilikuwa upande wa kule. Unaweza kuona KMC wengi wako upande wa kule. Lakini alichokifanya Mkude ni kuhamisha uwanja. Ni wachezaji wachache sana ambao wana uwezo wa kupiga hizo pasi. Angalia anahamisha uwanja, lakini wale mpaka wanatoka kule wanakotoka wanakuja huku tayari Kibu ameshaweza kutuliza ule mpira, ameweza kujua nini cha kufanya. Lakini kibaya zaidi, muangalie Gambo alipo. Angalia Gambo alipo, ni sehemu ambayo yeye alikuwa na uwezo. Wakati mwingine unaweza hata kucheza faulo pale, kuzuia tu au kuchelewesha ile move kwamba nacheza faulo ili tujipange. Kwa hiyo unaweza kuona pia, angalia jinsi ambavyo hii ni eneo la wazi kabisa. Kulikuwa kuna nafasi pia Shomari Kapombe akapita, uwezekano ulikuwepo. Kulikuwa kuna nafasi pia, umeona kuna mchezaji Kagere kule juu anaweza akapita.
Kagere,
Kwa hiyo unaweza kuona sasa, nafikiri defense walichokuwa nafikiri kwamba inawezekana Kibu Dennis anaweza akatoa pasi, ndio maana wakarelax. Lakini kwa sababu yeye ameona kabisa kwamba angalia jinsi ambavyo goli limeenda kufungwa, badala ya kutoa pasi, kitu ambacho unaona kabisa ukiangalia tu ile hali ya hewa pale kwenye safu ya ulinzi, unaona kabisa kwamba walikuwa wanatarajia pengine ingepigwa pasi nyingine ili wajipange, na hata golikipa ameshtukia tu ule mpira uko golini.
watu wajipange tena. Umeshafika salama.
Yani
Walinzi wa KMC walisahau kwamba Kibu ana uwezo wa kupiga mashuti.
walinzi wa KMC walikuwa sahihi kwa sababu mkiwa mnashambuliwa, mchezaji asiyekuwa na mpira pengine mchezaji hatari zaidi kuliko mwenye mpira.
Sawa. Mchezaji hatari zaidi kuliko mwenye mpira
Sasa Kibu alichokifanya akasha tuna saikolojia ya wale wachezaji kwamba mimi ndo nina mpira. Alikuwa na option ya Kapombe, alikuwa na option ya Kagere.
ya Kagere
Na sehemu nzuri ilikuwa ni kwa Kapombe.
kwa Kapombe,
Lakini ukiangalia kwa mazingira, walinzi wa KMC walijiandaa kwenda kumfuata Shomari Kapombe. Na ndio maana kulikuwa kuna nafasi baina ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine.
Shomari Kapombe.
Na kama mmoja angemfuata Kapombe, angewacha mpira kwenda kwa Kapombe, yeye angekuwa anakabwa na mtu mwingine, kwa namba ingekuwa imetimia. Huo usahihi wa KMC uko hapo. Lakini Kibu alikuwa mwerevu zaidi. Kwa maana ya alivyofikiria mara mbili, kama nikitoa pasi maana yake wataenda kumkaba, acha mimi niende nayo.
Ndio.
So akawa amehadaiwa, lakini ni goli zuri. Goli ambalo amepiga shuti ambalo limewastua hata wao wenyewe kwamba hapa sasa hivi tumefungwa goli. Inawezekana mechi nzima hii ikawa ni miongoni mwa goli zuri kashana na Mohamed Hussein, lakini ni miongoni mwa goli zuri sana.
Basi embu na wenyewe wajipoze kwa maji ya baridi, tuone goli lao.
Hili ndo
Haya, mpira mrefu unapigwa, shuti la chini chini hilo moja kwa moja wavuni. Manula hakuwa katika ubora zaidi kuzuia mpira huu, ama mfungaji aliamua kufanya uamuzi ambao ulikuwa ni bora zaidi kwa kucheza na saikolojia ya Aishi Manula?
Nafikiri mfungaji alikuwa bora zaidi kwa sababu ukiangalia hata defense ya Simba, ule mpira ulipigwa kama unaenda unatoka hivi upande wa pili. Lakini kibaya zaidi kwa Simba na kizuri kwa KMC, yule beki hakuuondoa kabisa ule mpira. Kwa hiyo ulibaki maeneo yale. Lakini pia angalia position ya Aishi Manula alipo. Aishi Manula kama ameliacha goli kidogo ametoka. Ukipunguza goli ukitoka kidogo maana yake unakuwa umetoka kwenye sehemu sahihi. Lakini pia ulikuwa unamuona Aishi Manula pale alipokuwa golini, alikuwa anahisi kama bado kuna pasi mbili tatu zinaweza zikaendelea.
Zitachezwa,
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kujaribu kubana engo kwamba natakiwa nikae hapa sasa hivi mpira uko hapa, natakiwa nikae hapa. Lakini mpigaji alishagundua kwamba upande wa kushoto wa Manula kuna eneo kubwa zaidi, nafasi kubwa zaidi, na yeye anatumia mguu wa kushoto amepiga.
kuna nafasi kubwa zaidi
Unaweza kuona mtu unaweza kusema mbona goli rahisi sana Manula anafungwa, lakini si goli rahisi. Unatakiwa pia umsifie mfungaji aliyefunga, lakini pia position ya Manula pia ndio ilisababisha pia hili goli likafungwa kwa sababu amepigiwa mbali zaidi na ilikuwa sio rahisi kweli kuanza kuokoa mpira.
aliyefunga. Salama Ngale, wewe unachokuja kutueleza ni hiki hapa. Hebu tuambie ni nini haswa kilichokuwa kimetokea pale? Pascal Wawa ni huyo hapo tunamuona anakwenda kwa ajili ya kuingia.
Okay.
Yeye ni substitution anaenda kufanyiwa. Lakini kunaonekana kunakuwa kama hakuna maelewano katika benchi la ufundi. Kocha wa Simba anakuja anamtoa Pascal Wawa pale na kumwambia arejee kule. Wakati huo meneja wa Simba naye anaonekana kama anazungumza kitu na kocha.
Patrick Rweyemamu.
Ni nini Salama Ngale ambacho wewe kama mchambuzi ulikuwa unakiona pale?
Jambo kubwa ni hakukuwa na mawasiliano ya kutosha, kwa sababu kama unaangalia unamwangalia meneja alichokuwa na action yake, yani tukio ambalo alikuwa analifanya ni kwamba alikuwa anajaribu kama vile kupeleka lawama au kujaribu kumsemesha yule fourth official kwamba ni kwa nini na wewe unafanya hivyo. Lakini action ya kocha mkuu wa Simba ni kwamba mimi sikusema huyu aingie.
Aingie.
Nakumbuka mchezaji hawezi kutoka tu kwenye benchi bila kufanya warm up na kwenda kusimama kwenye touchline, haiwezekani.
Naam.
Manake lazima
Na taratibu zote zile za kupeleka karatasi za jina lake
kwa hiyo maana yake jambo la kwanza kunaonekana hakukuwa na mawasiliano mazuri baina ya kocha mkuu wa Simba na wasaidizi wake. Lakini labda pia kulikuwa na miscommunication ambayo ilitokea kutoka kwenye kupeleka maamuzi au jina la mchezaji ambaye anakwenda au namba ya mchezaji ambaye anakwenda kuingia, kwa sababu ukiangalia action ya kocha kwamba sio huyu au mimi sikutaka huyu aingie, anamtoa Wawa.
kuingia. Ndio.
Anapokuja meneja anaenda kwa fourth official, lakini wao hawajasimama mwenyewe na wao hawezi kuingia kama hajafanya warm up. Kwa hiyo wao wenyewe tunaanza kwanza kwa Simba kabla hajaenda kwa fourth official kwamba alikosea au alipatia. Yaani Simba wenyewe kwa sababu wao wanaamini, ninachoamini mimi alipasha. Baada ya kupasha akaambiwa vaa, nenda akasema pale uingie. Je, kocha alisema anataka kufanya mabadiliko katika eneo la beki wakati? Au kocha alisema baba anataka wachezaji wa aina fulani wakamshauri kwamba tufanye hivi tumuingize huyu. Lakini kama walifanya hivyo, walikubaliana kwamba aingie.
Simba wanaweza wakatusaidia zaidi siku zijazo kueleza nini hasa kilichokuwa kimetokea pale. Sasa hivi tugeukie kule Mkwakwani Tanga, ambako timu ya Coastal Union wagosi wa kaya hawa wameibuka na alama 3 kwenye uwanja wao wa nyumbani baada ya kuwafunga Mbeya City mabao 3-2. Taarifa zaidi na mwenzetu Mariam Shedafa.
Coastal Union wali Mchezo huo ulikuwa na msisimko wa aina yake kutokana na ugumu wa timu zote mbili zinapokutana, ambapo kipindi cha kwanza cha mtanange huo Coastal Union walianza kuingiza nyavuni goli la utangulizi kupitia kwa mchezaji wake Abdul Sop dakika ya 11 na baadaye Mbeya City kusawazisha goli kupitia kwa Juma Luizio dakika ya 32 na kisha Coastal Union kuongeza goli la pili kupitia kwa Haji Ugando. Kipindi cha pili Mbeya City wakapata goli kwa mkwaju wa penalty dakika ya 72 kupitia kwa mchezaji Richardson Ngondia, na wakati watu wakijua mchezo huo utamalizika kwa sare, ndipo wagosi wa kaya wakapata mkwaju wa penalty uliowekwa nyavuni na Abdul Sop na kupelekea mchezo huo kumalizika kwa magoli 3-2.
Niliwaambia jana, ukiona hujapoteza ujue hujacheza na Coast. Kwa hiyo tulikuwa tumejiandaa, alikuwa hajafungwa, lakini na sisi tunasema uwanja wetu wa nyumbani hatuwezi kufungwa.
Kibaya zaidi, matokeo imekuwa sio vizuri kwa upande wetu.
Lakini na mtoto anaweza kuambia. Kila mtu ameona game, that's it.
Mashabiki wa Coastal Union nao hawakuwa nyuma kuzungumzia mtanange huo.
Umbea sio ugomvi wake huu kabisa. Tena kuna watu wanaobebwa bebwa, hao ndio twawataka waje hapa, sio mbea.
Huyu bwana alikuwa anasema hajafungwa, tumemfunga goli 3, 3-2. Tena kama sio mwamuzi pia alikuwa tayari washakula goli 2.
Sisi ni kipigo, sisi twashafisha ni kipigo. Kila naingia hapa ni kipigo. Hapa ni machinjioni.
Dakika ya mwisho ya mchezo, Coastal Union wanapata penalti na inafungwa naye Sopu. Salama, kumetokea manunguniko, kumetokea maneno. Wewe jicho lako la uchambuzi limeitazamaje penalti ya Coastal Union?
Hapa fact sio nimetazamaje penalti ya Coastal Union. Hoja ya msingi ni kwamba mwamuzi amefanya maamuzi akiwa katika engo ipi na maamuzi alikuwa sahihi ama yakuwa sahihi.
Sahihi.
So ukiangalia kwa mazingira, kama tunaweza kupata ile shot ya mkwaju wa penalty, inaweza ikaelezea zaidi.
Tutaipata
Kwa sababu jambo moja kubwa ni kwamba kama ni faul ilitokea nje ya 18, mwamuzi alikuwa mbali kiasi gani mpaka akafanya maamuzi labda yakaingia ndani.
ya kuamua iwe penalti, sawa.
Lakini kama mwamuzi alikuwa karibu, maana yake ilikuwa ni mkwaju wa penalty ambao mwamuzi anafanya maamuzi kwa kitu ambacho anakiona, sababu alikuwa umbali kiasi gani na tukio lilikuwa lina tension kiasi gani.
Ana uhakika nacho kiasi gani? Kiasi gani
Kumbuka ni dakika ya mwisho ya mchezo, lakini usahihi wa kufanya maamuzi kunatokana pia na wewe sehemu maamuzi ulipo.
ulipo
Sasa je, tukija kupata picha za marejeo, tunakuja kuangalia kwamba maamuzi alikuwa wapi na maamuzi aliyofanya ilikuwa ni makali ama ilikuwa ya kuwa favor Coast kiasi gani au ya kuonea labda Mbeya City kiasi gani.
Mbeya City kiasi gani?
Kwa hiyo kwangu mimi ni nafasi ya mwamuzi alipokuwa na maamuzi ambayo aliyafanya.
Michael, kwako wewe
Binafsi haikuwa penalty. Haikuwa penalty na haikuwa penalty clear kabisa, kwa sababu ukiangalia sawa, lile tukio lilionekana limefanyika, lilikuwa kama beki ameshika, amecheza faulo kwa maana ya kushika mpira, lakini sawa ameunawa au ameushika ule mpira, eneo gani na adhabu ipi ambayo inatolewa?
kunawa mpira,
Ukiangalia marejeo ya picha, tulikuwa tunaangalia ile mechi na kiukweli mimi kwa upande wangu hii ndio mechi bora ya leo. Yaani hii ndio mechi bora ya leo.
hii ndio mechi bora.
Umepigwa mpira wa hali ya juu sana, sio Coast, sio Mbeya City. Tumeona kwamba tuna timu ambazo zinacheza mpira. Lakini maamuzi ya mwamuzi ndio yalikuja pia kubadilisha pia hii discussion ya mechi bora kuhamia kwenye penalty. Kwenye penalty haikuwa penalty kwa sababu ukiangalia marejeo ya picha inawezekana kweli beki alifanya faulo, lakini faulo ambayo ilikuwa nje ya 18, ambayo kimsingi hata kama mwamuzi angeamua basi alitakiwa kuweka nje ya penalty box na kuamua faulo nyingine na si penalty kama ambavyo aliamua yeye. Inawezekana kuna makosa ya kibinadamu, lakini wakati mwingine pia nafikiri kuna clear penalty.
Kwa maoni yako wewe, ile haikuwa penalti. Shukrani sana Michael Johnson Nguli pamoja naye Salama Ngale. Mimi ni Moses Mohamed, bado tupo katika Mshike Mshike Viwanjani. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea. Asante sana kwa kuendelea kubaki nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed, pamoja nami studioni niko nao hapa wachambuzi wangu Salama Ngale pamoja naye Michael Johnson Nguli. Tukwambie kwamba hatimaye klabu ya soka ya Yanga imetangaza kukamilisha usajili wa kiungo mchezaji huyu Salum Abubakar maarufu sana kwa jina la Sure Boy. Hassan Bumbuli, afisa habari wa Yanga, anazungumza.
Leo tumekamilisha usajili wa Salum Abubakar Sure Boy akiwa ni mchezaji huru baada ya kuwa amemalizana na klabu yake ya Azam FC ambayo ilivunja mkataba naye. Kwa hiyo rasmi tunamtangaza Sure Boy kwamba amekuwa ni mwananchi kwa mkataba wa miaka 2 ataitumikia klabu ya Yanga. Lakini katika usajili huu kipekee tuwashukuru pia Azam FC kwa uungwana ambao wamekuwa nao kwa kumwachia bila masharti yoyote. Huu ni uungwana wa hali ya juu sana kwa sababu tunafahamu alikuwa kwenye conflict na huyu mchezaji akawa amesimamishwa na hapa wamemrudisha, amekataa kurudi na vitu kama hivyo. Ingekuwa ni kama klabu nyingine au uungwana usingetawala, maana yake wangeweza na wao kumkomalia kwamba ni mchezaji wetu, na maana yake ni kwamba wangeweza kukiathiri kipaji chake kwa kiasi kikubwa.
Lakini so far wamekaa kiungwana, wameamua kumwachia bila masharti yoyote kwa thamani ambayo wamempa wao. Na sisi kama Young Africans tunasema tunawapongeza kwa hilo, na hiyo ndio imesababisha hata sisi kuwa na urahisi wa kumpata Sure Boy katika kipindi hiki kifupi ambacho cha usajili ambacho tumekuwa tunahitaji baadhi ya wachezaji kufili kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo rasmi Sure Boy ni mchezaji wetu na ataitumikia timu ya wananchi kwa kipindi cha miaka 2 na atakuwa na jezi nambari 18 mgongoni.
Yannick Bangala, Faisal Salum Feitoto, namzungumzia Khalid Aucho daktari wa mpira, Mukoko Tonombe. Hawa wote ni viungo wa Yanga na tunafahamu ubora wao.
Zawadi Mauya.
Abubakar Zawadi Mauya, Aboubakar Salum Sure Boy ana nafasi gani katika kikosi hiki cha Yanga?
Nafasi anayo. Nafasi anayo kwa sababu ukiangalia unapozungumza Yanga unazungumza timu ambayo msimu unapoanza wanafikiria ligi kuu Tanzania bara, wanafikiria kombe la shirikisho la Azam, wanafikiria kushiriki kimataifa. Kwa hiyo moja kati ya vitu, kuna Mapinduzi Cup ambayo inakwenda kuanza hivi karibuni tarehe 2.
Kuna Mapinduzi Cup tarehe 2
Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo kwenye timu ni kuwa na wigo mpana wa wachezaji. Manake leo kama Yannick Bangala anakosekana, ingawa Yannick Bangala yeye anaweza akacheza kama kiungo, lakini pia anaweza kucheza kama mlinzi wa katikati. Kwa hiyo ana faida mbili tatu, lakini kwa Sure Boy mlinzi wa katikati sijawahi kuona akicheza hiyo nafasi, lakini bado naiona nafasi yake akienda kupata nafasi, na hii sasa ndio inamaanisha kwamba hata kama fulani atakosekana kwenye timu, basi mwingine anaweza akacheza akachukua hiyo nafasi na timu ikaendelea.
kawepo na akatoa huduma stahiki.
Yes. Kwa hiyo ni upana tu wa kikosi.
Salama,
Yanga wanamuongezea mwalimu Nasreddine Nabi machaguo zaidi au uchaguzi zaidi wa wachezaji wanavyokwenda kwenye mechi, kitu ambacho ni kizuri, lakini pia kwa afya pia ya Sure Boy mwenyewe, kwa maana ya kutoka sehemu moja kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine ni sehemu pia ya mchezo wa mpira wa miguu. Lakini jambo kubwa zaidi nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga. Ukiangalia kwa mfano kwa viungo ambao tumeona wacheza chini zaidi kwa upande wa Yanga, wamekuwa wakibadilishana kila leo kutokana na sababu tofauti tofauti. Amemzungumzia Zawadi, amemzungumzia Mukoko, kuna Aucho, kuna Bangala katika hilo eneo. Lakini ukija kwenye eneo la namba 8 kuja namba 10, maana yake hapo unajaribu kuangalia kwa mfano kwenye namba 10, Faisal Salum amekuwa akicheza hapo tangu msimu umeanza. Mtu mwingine ambaye anaweza kucheza hiyo nafasi ni huyu Saido. Anacheza kati, anacheza pembeni. Mtu mwingine anacheza katika ile eneo pia ni Yacouba Songne. Yakuba ameumia, Saido ndo amekuwa anapata nafasi ya kuingia. Maana yake mwalimu ana watu wawili wa kuchagua, kwa mfano eneo la namba 10, labda Saido ama Fei. Lakini akija na Shua anaweza akamtengenezea mazingira akaenda compete hapo na kutafuta nafasi, na mwalimu akawa anachagua zaidi ya watu watatu zaidi na kuendelea. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na kusubiri na kuona.
swala la muda na kusubiri tuone nani atakuwa anaanza. Haya, wakati leo kiungo mpya wa Yanga Salum Abubakar Sure Boy akitambulishwa, nikwambie kwamba kocha msaidizi wa timu ya wananchi Cedric Kaze amesema kwamba wapo tayari kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Biashara United unaotarajiwa kuchezwa Jumapili wiki hii katika dimba la Benjamin Mkapa. Sambamba na Kaze, mshambuliaji wa Yanga Heritier Makambo naye ameungana na kocha wake akisema hata wachezaji wapo tayari kuikabili Biashara United weekend hii.
Maandalizi ni mazuri. Tumekuwa kabisa kidogo kwa changamoto ya wachezaji wenye walikuwa wanaumwa na wenye wako injured. Sasa hii inatutuma tuasese kwanza wachezaji wenye tunao, wachezaji wenye wako vizuri kukua kwa hiyo mechi. Lakini tunaweza sema kama part of ya kikosi itakuwa vizuri kuelekea kwa hiyo mchezo. Tutakuwa tunakosa wachezaji kadhaa juu ya injuries, lakini tuna imani kama tuko vizuri na tuna kikosi cha kufanya performance nzuri Jumapili. Kila mtu anajua kama tunaenda kucheza mchezo wenyewe uko very important kwenye ligi, na tunapaswa kukamata huo mchezo kwa tahadhari kubwa, juu ni pointi tatu zenye tunaenda kutafuta, na tunajua tuko kwenye mbio za ligi, na kila mechi ina muhimu wayo. Sasa kwa hiyo Kila mchezaji, technical bench, tunahakikisha tuna maandalizi mazuri kwa kusema tukuwe na mchezo mzuri pia.
Haya, aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Namungo FC Hemed Suleiman Morocco amejiuzulu nafasi ya kuwa kocha mkuu wa timu hiyo, akisema kwamba kukosekana kwa muunganiko na ushirikiano baina ya sehemu tatu, benchi la ufundi, uongozi pamoja na wachezaji, ndiyo sababu haswa iliyomfanya yeye ajiondoe katika timu hiyo. Morocco anaiacha timu hiyo ikiwa nafasi ya 8 na alama 12 kwenye msimamo wa NBC Premier League. Hebu tumsikie mwenyewe.
Ambazo si njema sana kwa wadau wa soka kwa ujumla wake, Namungo ikiwa na alama 12. Hemedi Morocco mapema leo hapa hotelini kwake ambapo alikuwa akiishi ameitisha mkutano na wanahabari. Kubwa zaidi ni kujiondoa kuwa kocha mkuu wa Namungo, na sasa anasema anarejea kwao visiwani Zanzibar na anaondoka zake hapa rasmi kwenye klabu ya Namungo. Sababu hasa nini zilizomfanya kuondoka, huyu hapa anaweka bayana.
Kwa ufupi sasa nimeamua ku resign Namungo kama head coaches kulingana na sintofahamu hapa na pale, lakini kikubwa ambacho kimeni press kufanya kitu hichi ni tulikuwa na project na Namungo FC nafikiri kwa season hii tumejaribu kutumia nguvu nyingi kwenye usajili, kwenye camp, pre-season yetu na vitu vingine vingine, lakini tunapoenda naona so kuzuri. So kwa hivyo naamini kwamba ningewapa nafasi hii viongozi wa Namungo wakachagua mwalimu mwingine ambaye anaweza kuja kaendeleza falsafa hii ambayo kwa kiasi fulani mimi labda imeonekana kama ime stuck. Kwa ufupi na resign kwa head coach timu ya Namungo FC kwa msimu huu. Of course kwa sababu moja, kwanza timu haiperform kiasi ambacho level ambayo tulikuwa nimekusudia mimi mwenyewe kutaka kuipeleka Namungo sehemu. Unajua ni project eh? Unahisi kwamba ukitoka hapa ukipeleka sehemu nyingine lakini cha pili ambacho naona kama kina tutafuna ni katika mihili mitatu ukiumba muhimili mmoja huwezi kupata mafanikio baina ya wachezaji, technical bench au viongozi. Kuna muhimili wetu mmoja bado unayumba yumba sana, sio hauko close na sisi. Kwa hivyo mimi nahisi bora aje mtu mwingine ajaribu kuendeleza kile ambacho sisi tumeweza au mimi nimeweza kufikisha, sio.
Kwenye hiyo mihimili mitatu, muhimili gani ambao umeyumba?
To be honest, bado kulikuwa kuna mkanganyiko katika administration, sio? Bado kulikuwa na matatizo ambacho haijifichi na kila mtu anajua.
Rasmi leo ameaga hapa mkoani Lindi na kwa Namungo kwa ujumla, na sasa anasema anarudi visiwani Zanzibar, pengine huenda tukamwona kwenye vilabu vingine. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi. Bwana kocha, kila la heri.
Toa mshike mshike.
Shukrani sana Mohamed Nyaulingo. Kwa ufupi, Salama Ngale, tunakumbuka aliwahi kupewa idadi ya mechi, kwamba ukipigwa hii umetoka, wakashinda. Lakini baadaye licha ya kwenda hivi na vile, leo hii ameondoka.
Nimependa jambo moja kubwa kutoka kwa Hemed Morocco. Amekuwa muwazi. Timu haifanyi vizuri. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, katoa sababu za kiongozi. Kwa hiyo yeye kama kocha tayari mfupo alishamshinda na ameondoka, na uzuri namba hazidanganyi. Ameshinda mechi 3, amekwenda sare mechi 3. Maana yake katika mazingira aliyokuwa nayo yani amekuwa na wastani wa kufanana fanana, kufungwa, kushinda na kwenda sare, kitu ambacho ni tofauti labda na wawekezaji ambao Namungo ameufanya.
Sawa. Umewekwa.
Na ukiangalia Namungo kuna maingizo ya wachezaji ambao wamepeleka pale, wanategemea kuona labda wanafunga sana au timu ina performance nzuri. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, hoja yake ya msingi ya kwanza, timu kuto kufanya vizuri, ndio sababu kubwa ambayo mimi naishikilia.
Wewe Michael?
Kinachotokea amezungumza, amezungumza, amemaliza na ameeleweka kwamba changamoto iko wapi. Na wakati mwingine kinachotokea nje ya uwanjani kinaweza kuja kuathiri matokeo ya uwanjani. Yaani vyote vinavyotokea huku nje, pale uwanjani zile dakika 90 ndiko kitu ambacho kinaenda kuathiriwa, kwa sababu michezo 10 wameshacheza, wamepoteza michezo 4. Nyumbani wameshinda mchezo mmoja tu dhidi ya Geita, mchezo wa kwanza kabisa. Mpaka sasa hivi wamekuwa hawana matokeo ya nani. Kwa hiyo nadhani yeye amezungumza kwamba nini ambacho kimesababisha, nini ambacho kimechangamoto. Kasema kuna mihimili haina maelewano. Maana yake hayo yanayoendelea huko pengine mimi na wewe Moses hatujui, Lakini ukiangalia uwanjani performance ndio inayokuja kuonyesha kwamba upande wa pili ambao mimi nawe hatuoni una changamoto zake, na bahati nzuri ameuzungumza. Kwa hiyo ndio kama hivyo, tutakie kila la heri.
Haya, Salama Ngale pamoja naye Michael Johnson Nguli wanasema numbers don't lie. Yeye mwenyewe amesema kwamba ushindi mechi tatu, suluhu mechi tatu, kufungwa michezo minne, kwake timu haifanyi vizuri, ameamua kuondoka. Zoezi la uchukuaji fomu na urejeshwaji kwa wagombea wa nafasi mbalimbali wa shirikisho la michezo hapa wa mpira wa kikapu limefikia tamati hii leo, na huku uongozi wa BMT ukitolea ufafanuzi mchakato huo.
Kuchukua fomu na kurudisha fomu kwa shirikisho la TBF, la shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF leo limefungwa rasmi. Kwa hiyo leo tarehe 24 Disemba ndio ilikuwa siku ya mwisho kurudisha na kuchukua fomu, na kama ambavyo ilikuwa imepangwa hakuna kilichobadilika. Tarehe 29 ni usaili na tarehe 30 ni uchaguzi, na uchaguzi huo na usaili utafanyika Dodoma. Lakini kuna fomu ambazo zimerudishwa na wawakilishi. Naomba niwaambie ndugu zangu watu wa basket au wagombea kwamba kwenye zoezi la kurudisha fomu unaweza ukawakilishwa, lakini kwenye suala la usaili hakutakuwa na uwakilishi. Labda kwenye uchaguzi mgombea anaweza kama atakuwa na dharura anaweza akamchagua mtu kuja kumwakilisha, kumwombea kura.
Haya, hapa studioni sasa hivi niko naye Suleiman Semunyo.
Semunyo
Yeye ni kapteni wa jeshi na mwandaaji wa pambano kati ya Suleiman Kidunda dhidi ya Katompa.
na Eric Shimanga Katompa.
Tuambie maandalizi mpaka hivi sasa yamefikia vipi?
Asilimia 90 ya maandalizi yamekamilika. Mabondia wote wameshawasili Tanzania. Tulikuwa na bondia mmoja alichelewa, lakini nafikiri nikitoka hapa nitakuwa nimefanya clearance ya kujua kama amefika, Israel Kamwamba. Lakini Eric Shimanga Katompa amefika. Dennis Mwale anaishi Afrika Kusini ameshafika. Hassan Milanzi anayeishi Zimbabwe ameshafika. Ruth Chisale anayeishi Malawi ameshafika.
Na wapinzani wao ambao ni wa hapa Tanzania wote wako tayari kwa maandalizi ya michezo hii?
Selemani Kidunda nimeongea naye jioni hii, ameweka kambi kule makao makuu ya jeshi la nchi kavu, jeshi la wanamaji Navy Kigamboni, yuko vizuri. Ismail Galiatano yuko vizuri. George Bonabucha yuko vizuri. Ibrahim Class Mgenda yuko vizuri, lakini na mabondia wengine ambao tunategemea wacheze mchezo ya ni loko, lakini wanasema loko lakini tamu. Oscar Richard na Paul Magensa na wenyewe wamesema wako sawa sawa kabisa. Lakini Najma Isike na anaitwa Najma Isike naye yuko vizuri na anacheza na Leila Yazidu. Kwa hiyo wote naweza kusema kwa kweli kwa ukubwa wake wako vizuri, na niseme tu na niwaombe wa Tanzania kama vile ambavyo wamekuwa hawatuangushi katika mapambano mengine, sisi Peak Time tunasema hatujawahi kuangusha, hatutawaangusha, hatufikirii kuangusha, sababu nia na uwezo tunao.
Na uwezo mnao. Sawa, sababu nia na uwezo mnao. Tuambieni sasa hawa mabondia lini tunafahamu uzito wao ili tuone kama mapambano yanakuwepo ama mapambano yanakuwa yameahirishwa
Kwa wale ambao watakuwa wako mbali basi wafuatilie kupitia Azam TV kesho saa 4:30 tutaanza zoezi letu pale, kwa maana kuweka kila kitu sawa, lakini saa 5 kamili asubuhi kila kitu kitakuwa mubashara na watu wataweza kuona moja kwa moja kujua uzito wa hawa mabondia uko vipi na kila kitu. Je, pambano hili lipo, hili lipo. Lakini kiukweli nimezungumza nao jioni hii, kila mtu ameingia kwenye uzito
kwenye uzito wake ili pambano liwepo.
liwepo
Pambano kubwa zaidi tunalitarajia hapa ni kati ya Suleiman Kidunda na Katompa.
na Katompa.
Hili ni pambano la ubingwa wowote ama ni pambano la kirafiki?
Ni pambano la ubingwa wa WBF, na kwa kweli niseme ili pambano si pambano dogo. Hata raia wa Kongo wanaoishi Tanzania wanalichukulia hili jambo kwa uzito mkubwa, na ninavyozungumza, baada ya Katompa kufika, balozi wa Kongo amemchukua Katompa na amemhifadhi sehemu anakojua yeye kwamba hakikishe yuko katika mazingira mazuri, anaingia kwenye fight vizuri. Kwa hiyo tunaona jinsi gani wenzetu wamelichukulia serious, Lakini na Watanzania hivi ninavyozungumza wanaendelea kumiminika kuchukua tiketi kuhakikisha wanakuja kumsapoti Selemani Kidunda.
Kwa Kidunda,
Tunasema tupo pamoja na mama, tupo pamoja na mkuu wa majeshi kuhakikisha tunamsapoti Selemani Kidunda.
Suleiman Kidunda. Katompa amefanikiwa kumpiga Dullah Mbabe mara ya mwisho alipopigana hapa Tanzania. Ili kuchukua kiasi gani, namna gani kumshawishi arejee tena kuzipiga hapa, na wakati huu sasa ukimtafutia Suleiman Kidunda?
Ilikuwa ni wakati mgumu kidogo. Kwanza kwa bondia ametoka kucheza nchi hiyo hiyo haraka kumrudisha kwenye nchi hiyo hiyo tena. Lakini kwa sababu hizi ni ngumi za kulipwa na yeye anacheza, anataka kuendeleza kipaji chake na anaamini ni mchezaji mzuri, na akiwa na rekodi kwamba ametoka kucheza na bondia namba 2 Tanzania, Kidunda ni bondia namba 3. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hizo takwimu, kwa nyinyi wana michezo mnapendaga kuchambua, si mnasema mnafanya nini?
Hizo takwimu, naam,
Ehe, kwa mchezaji wa kawaida anaweza akasema kwamba historia inampa nafasi ya ushindi.
kushinda. Ila Kidunda matata. Mapambano yake watu wote wameyaona.
Amecheza mapambano 7, ameshinda kwa KO na TKO kwa mapambano yote.
Haya, sasa tunataka kwenda kutazama hizi ngumi. Viingilio vikoje, Semunyo?
Viingilio tumeweka viingilio vidogo ambavyo viwashawishi wa Tanzania waje kuangalia na kushabikia. Tuna kiingilio cha shilingi 10,000. Kiingilio ambacho kiukweli ni kiingilio kidogo, na hivi ninavyozungumza tiketi za shilingi 10,000 zinaelekea tamati, na tuna tiketi za 20,000 na tiketi za VIP. Ni washauri na ni waombe wa Tanzania wanunue kwa wingi hizi tiketi za VIP. Kwanza mandhari ya VIP tulivyoyatengeneza safari hii, tumetengeneza katika mandhari nzuri, lakini pia itampa comfortability na uwezo mzuri wa kushuhudia pambano. Tunatamani mtu usikie zile panchi zinavyoingia, jasho lile linaloona, unaona bondia amepigwa, unaliona linaruka pale, inakuwa vizuri. Kwa hiyo niwaombe ili tujenge utamaduni wa kuja kwenye ukaaji wa VIP kwenye mapambano ya ngumi, na ulinzi ni wa kutosha. Tunao Suma Gadi ambao wamejizatiti na wamepania kuhakikisha kila anayekuwepo pale basi atakaa, ataingia kwa usalama na ataondoka kwa usalama.
Tunataka kununua tiketi hizo za VIP na nyingine zote zilizopo, tunazinunulia wapi, Semunyo?
Kwa watu ambao wako maeneo ya katikati ya mji, nazungumzia Magomeni, Sinza. Kwa Magomeni wanaweza kufika pale duka la Mr. Punguzo, lakini pia kituo cha kuoshea magari pale Oilcom Magomeni, Kagera, lakini pia unaweza ukapita Dick Sound pale Magomeni, pia unaweza kupata tiketi yako. Kwa wakazi wa Sinza basi unaweza ukafika pale Vunja Bei au Vunja Bei Toto ukapata tiketi yako. Lakini kwa wale wakazi wa Tegeta, Bunju, unaweza ukafika Cake City njia panda Salasala. Lakini kwa wakazi wa Lugalo na maeneo hayo katikati Kawe, unaweza ukafika ofisi za Peak Time pale Makongo shuleni, Ufundi Shopping Center, unapata tiketi yako mapema. Lakini kwa wakazi wa Sinza hapo katikati kuna Mark Juice pale, unaweza kupata tiketi yako.
Semunyo, wewe ni mwandaaji sawa wa hili pambano pamoja na PIC kwa ujumla wake, lakini bado wewe ni Mtanzania. Unawaambiaje Watanzania wenzetu wengine juu ya imani yao sasa kwa Suleiman Kidunda kuelekea katika pambano hili? Anaweza akatufuta ile hali ya kupoteza pambano lililopita
Kwa mazungumzo yake anasema hivyo, lakini na pia niseme tu na niwaambie Watanzania kwamba kwenye soka shabiki ni mchezaji namba 12, lakini kwenye boxing shabiki ni mchezaji wa pili. Hii inaonekana ni jinsi gani ni muhimu sana sana sana. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja, mashabiki tumuunge mkono mkuu wa majeshi kutokana na namna ambavyo anatupa sapoti katika mchezo wa ngumi, hasa ngumi za kulipwa. Mnadhimu mkuu wa jeshi naye anatupa sapoti, lakini pia GOC Jenerali Mtalemwa, Brigedia Jenerali Mtalemwa, wote kwa pamoja tuungane nao kuhakikisha kwamba tunapeperusha bendera ya taifa vizuri, kwa maana ya washabiki na wenyewe kucheza ile nafasi yao ya pili katika bondia. Na nikizungumza hivi sasa raia wa Kongo wanaoishi Tanzania mpaka hivi ninavyozungumza wamechukua tiketi 100 za VIP. Kwa hiyo sasa nafasi, ina maana tunatakiwa Watanzania tuchukue tiketi za VIP zaidi ya zile 100 ili tuweze kuhimili zile kelele za buu 100 kutoka kwa Wakongo.
watakazokuwa wanazitoa Wakongo?
Haya, huyu ni Captain Semunyo kutoka Peak Time Promotion.
Yeah, promotion, yeah.
Wao ndio waandaaji wa pambano ambalo tarehe 26 siku ya Boxing Day, wakati watu wanafungua zawadi, sisi tutakuwa tunafungua sasa nini? Vitasa vya kufungia mwaka. Ni Suleiman Kidunda dhidi yake Katompa, lakini sio hao tu, hilo litakuwa ndio main card, lakini kutakuwa kuna mapambano mengine mengi mazuri ya kupendeza sana. Tafadhali tuungane wote siku hiyo. Kwa wale ambao tutakao kuwa mbali, tafadhali tunafahamu fika kwamba Azam Sports 1 HD itakuwa mubashara pamoja nasi. Ndivyo ambavyo tunaikamilisha Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Tukutane tena Jumatatu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tualikane ubwabwa, tusisahauliane.